Mi ni mtu mkweli sana. Mi ni mtu mkweli sana. Hii beat ya nyuma imetengenezwa na nani? Producer wako ni nani maana?
Anaitwa Draco.
Draco.
Yeah.
Okay.
Draco. Kwa hiyo ni yani producer jina lake ni Draco, ila studio inaitwa The Sound.
The Sound.
Yeah.
Sasa hii beat wakati unajua sisi watu wa tasnia.
Watu wa tasnia sasa.
Watu wa tasnia.
Ndio.
Wakati nimekaa naisikiliza kwa makini sana. Kichwani kwangu sawa nasikiliza melodi zake, nasikiliza mashairi na nini, lakini kichwani kuna nyimbo inaimba with the same beat.
Ipi hiyo?
Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi, sijui hata soda. Sasa I'm like, ni mimi kichwa changu
Kwamba HK ndo umeamua?
kama
Kama maji ya bomba.
aya.
Na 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 na.
Si unanisikia, unanielewa? Si unanielewa? So sasa hapa okay.
Saa. Au
Okay, ndo sasa hivi unagundua kwamba biti yako na biti ya huu wimbo wa ni Marioo na Harmonize vinafanana au ulijua hili?
na Harmonize, yeah.
Yaani mimi kwa sijui. Yaani wewe ndo unaniambia sasa hivi hapa. Lakini
Wewe unasikiaje?
Wewe unasikiaje?
Wewe unasikiaje?
yaani ninachokisikia kuna vitu navisikia ambavyo viko kwenye biti yangu.
Yeah.
Lakini
Ukuliona likija hivi.
tamuuliza producer vizuri.
Lakini all in all ngoma yako ni kali sana.
Yeah.
Asante sana.
Ongera kwenye upande huu. Haya masuala ya producer inabidi sasa uwe makini kidogo.
Wewe sababu sisi watu wa tasnia bana tuna masikio.
Yaani hapa labda sijajua kwa nini yani maana siku tuna rekodi, maana mimi ndo nilikuwa wa kwanza kabla hata Bruce hajafika studio.
Yeah. Yeah.
Producer ndo alikuwa anatengeneza beat. Sasa sijajua ni kitu gani.
Unajua sometimes inspiration ya hata producers inatokaga labda akasikia ngoma ya mtu mwingine akasikia vitachi tachi fulani akasema hivi vikali hivi.
Yeah.
So unaweza kumkuta yeye mwenyewe alikuwa amekaa, inawezekana with knowing or without knowing akawa anagusa the same. Ni mambo tu yaliyoko kwenye tasnia.
Kwa kweli yani.